Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen. Leo nimewaletea namna kupika kachori rahisi kuliko unavyodhani na ni tamu tamu sana. Usisahau ku like, comment na share kwa marafiki nao pia waweze kufaidika. Kwa kwanza, chukua viazi vyako vichemshe, visiive sana. Nimevikata slice kama hivyo unavyoona, yani havijaiva sana. Chemsha kama dakika 3 hivi ama 4. Alafu chuja maji, weka pembeni vipoe. Kwenye kibakuli chako kingine weka unga wa ngano nusu kikombe pamoja na chumvi kiasi. Utaweka manjano ama rangi ya orange, lakini mimi nimetumia rangi ya orange. Kama una manjano itapendeza zaidi. Weka kiasi rangi yako na kuanza kuweka maji kidogo kidogo. Nimetumia maji nusu kikombe, lakini nimeanza kuweka kwanza robo kuangalia mchanganyiko wangu ili maji yasizidi. Hakikisha mchanganyiko wako haui mzito sana wala mwepesi sana, yani uwe size ya kati. Koroga vizuri na usiwe na madonge. Mchanganyiko wako unatakiwa uwe kama hivyo. Uko tayari kuendelea na hatua nyingine. Chukua kiazi chako ambacho umevikata kama hivyo slice, na hakikisha kimepoa na udumbukize kwenye mchanganyiko wako wa unga wa ngano na utoe, iko tayari kwa kuchoma. Weka mafuta yako yapate moto vizuri kabisa, yani yapate moto, na kuweka sasa kachori zako kwenye mafuta kama hivyo unavyoona kwenye video. Na kama ni mpya kwenye hii channel, please naomba usiache kusubscribe. Kuna kengele kitatokea hapo pembeni, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Geuza viazi vyako, vikishaanza kukaza chini vizuri, utavigeuza tu vizuri na viko tayari kwa kutoa kama hivyo. Weka kwenye tishu ili iweze kunyonya mafuta. Basi viazi vyako ama kachori zako ziko tayari na ni tamu tamu sana. Usisahau kunifollow Instagram @Georgeskitchen. Ukijaribu pishi hili ni tag Instagram. Na watakia Ramadhan njema. Bye bye.